Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV Online. Na leo hii unapenda ufahamu tuko na nani kwenye mjengo wa Kaka Benja TV? Kaa nasi, tuko na Amani Maswaga mtangazaji wetu na King Nay hako kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Habari gani King Nay?
Salama kaka, habari yako?
Ah, fresh fresh. Habari gani Amani Maswaga?
Salama salama, bila shaka ni Amani Maswaga. Leo tunakuletea exclusive interview na King Nay. Tunaenda kumuulizia mawili matatu kuhusiana na kazi yake na vingine kiujumla.
Asante sana, asante sana King Nay. Kama King Nay, jina King Nay limetokana na nini zaidi sana?
Jina ya King Nay imetokana na zamani like 2016 nilikuwa naimba imba kurap nini.
Ndio. Ndio.
Yeah. Nilikuwa nachana watu sana.
Ndio.
Hasa wakina bin Justin, kina Josha, yeah, ndo wakaanza kunitaita Nay wa Mitego, Nay wa Mitego.
Ndio.
Ndo mimi nikaona fresh hiyo Nay nichukue wa Mitego nitoe, ndo nikaweka King Nay pale, ikakuwa hivyo yeah.
Ndio. Oh. Oh, vizuri sana. Na sasa hivi unaishi wapi zaidi sana King Nay?
Mimi naishi hapa Iowa, Iowa Des Moines, yeah.
Oh, na uhusiano wako na bin Justin ulitokana na nini zaidi sana?
Okay. Uhusiano wangu na Bin Justin umetokana na mziki zaidi sana.
Ndio.
Yeah, kwa maana alivyotoka Afrika alinikuta pale Georgia, nafanya fanya mziki kidogo nini, ndo tukaanza hapo, tukaanzia hapo eh.
Ndio. Oh, vizuri sana, vizuri sana. Na pia Iowa kukoje zaidi sana? Hali ya Iowa.
Yo huku fresh tu ila snow ndo imeanza hivi.
Okay. Na sasa hivi unajihusisha na nini zaidi sana hapo Iowa, King Nay?
Hapa mimi mambo ya mziki tu haya.
Mambo ya mziki. Ah, okay, vizuri sana. Amani Maswaga, una lolote la kumuulizia King Nay?
Ya King Nay, na nasikia umeongea eti unajihusisha na kazi ya mziki hapo Iowa, na pia tena nimesikia unashirikiana kwenye kazi na Bin Justin. Hivi unaweza ukatuambia yani ilikuwa kwaje mpaka Bin Justin akaweza kukuamini kuwa wewe unaweza kawa producer mzuri na kumtengenezea biti? Yani ilikuwa kwaje mpaka Bin Justin akuamini na aweze kufanya nawe kazi?
Okay. Kwanza kabisa mimi nilianza mambo ya mziki kuchezea chezea kwenye simu, nikaja kwenye laptop.
Ndio.
Sasa nilivyokuwa nagusagusa, Bin Justin akaona mbona mimi naimba sasa, huyu jamaa anagusia kwenye nani, kwenye laptop, tunaweza tukafanya kitu, unaona? Ndo tukaanzia hapo hivyo. Ila hapo bado nilikuwa bado sijatengeneza beat ya, like vizuri vizuri, nilikuwa bado sijajua kutengeneza beat vizuri ya.
Na biti yako ya kwanza.
Tukaendelea tukaendelea mpaka kwa sasa.
Oh, wow, vizuri sana. Na biti yako ya kwanza kabisa ulitengeneza na ilikuwaje zaidi sana? Ilikuja vizuri au ilikuwaje zaidi sana? Changamoto gani ambazo ulipata zaidi sana producer King Nay?
Changamoto ni nyingi sana kaka, unajua mwanzo ngumu. Yeah, beat yangu ya kwanza iko vibaya sana, ila nayo kwa sasa hivi nachungaga kila kitu, ila sio nzuri, yeah, sio nzuri sana.
Ndio. Na ulijifunza nini zaidi sana kutumika biti na ukaona kabisa sio nzuri, lakini sasa hivi unatumika biti na watu wanaikubali?
Zamani nilikuwa nikitengeneza beat, yani Afro beat zilikuwa kama ni za kurap hivi, kwa sababu mimi natengeneza sana hizi beat za kurap hizi trap.
Ndio. Ndio.
Yeah, sasa ndo nikajifunza funza kwenda kwenye afro, lakini nilikuwa kama inachangana changana hivi ya.
Ndio.
Ila ndo nikajifunza ni change nitoke kwenye trap nije kwenye afro kabisa, ili watu wanaoimba afro wazichukue wazinunue.
Ndio. Na mwanzo kama mwanzo ulikuwa na vifaa vya kuanza kutumika hizo biti au ulikuwa unatumia nini zaidi sana?
Okay. Mwanzo kabisa nilikuwa natumia laptop, alafu sikuwa na speaker kabisa, nilikuwa natumia nani?
Ndio.
Nilikuwa natumia sabufa, ile sabufa ya besi sana ile.
Ndio.
Ya, yani ndo nilikuwa natumia sana hiyo.
Na mafanikio gani ambayo yenyewe ushapata zaidi sana ukitengeneza biti? Mafanikio gani ambayo yenyewe ushapata zaidi sana? Biti yako yenyewe unatengeneza ishawahi kuchukua tunzo au nyimbo ambayo yenyewe unatengeneza wewe ishawahi kuchukua tunzo sehemu au vipi zaidi sana?
Yeah, naweza nikasema mafanikio tunayaona na ninayaona mimi kama mimi, kwa sababu nauzisha beat, nanunua kifaa ninachokosa, na nyimbo yangu ambayo imeshachukua tunzo, beat ambayo nimetengeneza mimi, IOKOTE ya Bin Justin, imechukua tunzo last year 2021 kwenye Dafesta ya.
Ndio. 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 Wow. Wow. Hongera kwa hilo bro.
Asante sana kaka.
Na ulijisikiaje kabisa kuona nyimbo ambayo unatengeneza imechukua tunzo, na pia na zingine nyimbo ulitengeneza, ushagawahi kumtengenezea Bin Justin nyimbo ngapi zaidi sana?
Nikisema kutengeneza beat mimi kwa Bin Justin ni kama beat mbili ambazo zipo kwenye YouTube, ila na beat nyingi sana ambayo nani hazijatoka, yani unajua bado zipo nani, zipo kwenye simu tu, kwenye laptop ya.
Ndio.
Ila beat mbili ambazo zipo kwenye YouTube kwa sasa hivi nimeshatengeneza nani IOKOTE na Ilegeze.
Wow. Hizo nyimbo wow.
Yeah.
Wow. Amani Maswaga, una neno la kumuulizia King Nay?
Yeah, so nimesikia umeongea kuwa wewe ndio umetengeneza biti ya IOKOTE na Ilegeze, na hizo biti pia zimefanya vizuri sana kwenye ukurasa wa YouTube wa Bin Justin. Katika nyimbo zake hizo ni nyimbo ambazo zimeenda sana zaidi. Na vipi, yani unaweza ukatuambia yani imekuwa kwaje, yani umejiaminiamiaje mpaka umeweza kutengeneza biti nzuri kama ile, yani umetumia mbinu gani mpaka biti zile ziweze kupokelewa vizuri sana, na ulikuwa na matumaini kuwa kipindi ulikuwa unaitengeneza na ulikuwa na matumaini kuwa itakuja kufanya vizuri kiasi hicho kama jinsi imefanya?
Kwanza yani nitasema ni idea nilikuwa nayo, lakini nilivyotengeneza beat sikuwa najua kama itakuwa itahiti kivile. Hapana, nilikuwa naona ni beat za kawaida tu, lakini Bin Justin alivyofanya mambo yake ndo mambo yakawa kama hivyo.
Na pia kufanya
Sasa vipi
go ahead bro, go ahead bro. Amani Maswaga.
sasa vipi yani najua kabisa umeweza kufanya nani kazi na Bin Justin, sio? Kuna ugumu wowote kipindi unafanya kazi na Bin Justin, au yani inakupa changamoto gani wewe kufanya na msanii mkubwa kama Bin Justin?
Changamoto ipo. Changamoto ni kwenye style, unajua type zile, type beat zile. Ana type beat zake yenye anaimbia yeye. Sio kila afro beat ambayo anaimbia yeye, hapana. Sasa hapo inabidi mimi ni mimic zile type zake ambazo anapenda, zile pattern. Nikipiga hii pattern Bin Justin ataimbia, nikipiga hii hawezi kabisa kuimbia, yani hapo ndo inakuwa tatizo.
Okay. Na pia napenda tu niulizie kuhusiana na kufanya kazi na Bin Justin kabisa.
Yeah.
Yaani wewe kama kwenye Gapawa, kwa sababu zaidi sana nafanya na watu wa Gapawa. Wewe kama wewe unatokea kwenye Gapawa au vipi zaidi sana?
Ndio, mimi natokea kwenye Ga Power kabisa.
Aha, wewe kama mtu wa Gapawa, yani kutumika na kazi na Gapawa nzima inakuwaga aje zaidi sana? Kuna ugumu wowote ule?
Kwenye Ga Power kabisa, kwa sababu ni watu ambao tumeshazoeana sana.
Ndio.
Yani sioni ugumu wowote kivile. Ugumu ni hapo ukitengeneza beat una feel like hii beat nikimpa Bin Justin ataua, hii beat nikimpa Miss Damo Boy ataua, nikimpa Bedisman ataua, nikimpa nani Star Young Boy wa Sinjo Classic au wote. Sasa unakuta nikiwapa hizo beat wanaona hizi, hapana, hizi tengeneza nyingine, unaona? Vitu kama hivyo.
Na biti ngapi ambazo zenyewe ushawahi kutengenezea Gapawa Production?
Yeah. Biti ni nyingi sana. Ila naweza nikasema hii beat ya nani ya group ya Acheni Maneno.
Ndio.
Yeah, nimepiga afu tukachange tena.
Oh, wow. Wewe kumbe unatengeneza ma hit song.
Asante sana kaka.
Wow. Watu ambao wenyewe mnatusikiliza kupitia Kaka Benja TV, huyu ni King Nay ambaye anatengeneza tu ma hit song. Kama unapenda kumtafuta kabisa, atatuambia Instagram yake au Facebook yake au Messenger yake. Ukipenda kutengenezewa beat kali na kwenda international, Uende tu kwa producer King Nay atakutengenezea beat kali kabisa na utaenda international kwa yani utaenda international mara moja. Huu ni King Nay ambaye mwenyewe tuko naye kwenye Kaka Benja TV na tunaendelea kwa kumuulizia tu mambo mawili matatu. King Nay kama King Nay, tulionaga Gapawa ilitengenezaga logo. Ile logo wewe ndio ulitumikaga au ni mwingine mtu zaidi sana?
Ile logo mimi ndo nilitengeneza ile logo. Ndio.
Na ilikupa ugumu gani zaidi sana na yani uliwazaje hadi kutengeneza logo kama ile nzuri ya kupendeza inafanana kama ya Wasafi?
Yeah. Ugumu wa ile logo ni kutengeneza. Hapo kwenye kutengeneza ndo kulikuwa kuna ugumu. Yeah. Kwa sababu ile idea ya ile logo imetoka kwenye logo ya Wasafi. Ndo nimetoa idea pale ya. Sasa kutengeneza ile logo ya Gapawa na nilikuwa nimetoa idea pale kwenye Wasafi, nikaona ni kama vitu viwili tofauti hivi lakini zinafanana fanana kidogo hivi.
Ndio.
Yeah, yani hapo ilikuwa ni vigumu kidogo kuja na idea kama ile.
Wewe kama wewe unatengeneza hadi malogo nini?
Yeah.
Oh wow, kumbe una vipaji vingi. Na pia yani ilikuchukua muda gani kutengeneza ile logo? Yani ilikuchukua muda gani kufikiria kutumika ile logo? Labda ilikuchukua mwaka au siku 4? Yani ilikuchukua muda gani zaidi sana kutengeneza logo nzuri kama ile?
Ile logo kwanza haikuchukua muda kwa sababu ile logo nimeitengeneza kama utani tu. Nilikuwa naongea na Bin Justin, afu nikamwambia mwanangu, mbona kama hii logo ya Wasafi naiweza hii?
Ndio.
Hebu subiri nijaribu. Nikaanza kujaribu, kujaribu. Ilichukua kama saa hivi.
Ndio.
Saa hivi. Yeah, kamalizika kabisa.
Oh. Oh, na kwa nini uliacha kuimba zaidi sana hadi ujikite tu kwenye uproducer?
Unajua walisemaga mshika viwili umoja umwanguka ukuponyoka sijui. Yeah, yani kama hapo hivyo. Mimi nilikuwa naimba, naandika muziki yangu mwenyewe na freestyle whatever. Sasa nilivyojua haya mambo ya mixing, ku make beats, yani nikaona kule yani kasikia uvivu yani ya.
Ndio. Oh, au tutegemee siku moja moja utaanza toa nyimbo moja moja.
Ya nyimbo moja moja natoaga.
Na watu wane
Lakini sometimes naziwekaga na ninawekaga private.
Why unawekaga private na watu wakipenda kuzipata nyimbo zako wanaweza kutafutia wapi zaidi sana au kutengenezewa beat?
Kutengenezewa beat wanaweza kanitafuta kwenye Instagram King Nay Beat.
Ndio.
Hakuna ya wasiweke underscore, yani ni King Nay Beat ndefu tu inanyooka.
Ndio.
Na kwenye Facebook wanaweza kanitafuta King Nay Prod. Yeah. Na kwenye YouTube wakipenda kusearch kuna kutafuta beat zangu wanaweza kaandika tu King Nay Beat, mwisho wanamalizia na Z pale.
Oh, ndio. Ndio.
Yeah.
Na pia labda unaweza tuambia kuhusiana na bei yako, yani mtu akipenda kutengenezewa beat, yani bei yako inaanzia kungapi na inaisha kungapi zaidi sana?
Utanipata hapo. Hapo sidhani kama ni vizuri sana kuongelea hapa. Inabidi niongee na ule mtu ambaye anahitaji kufanya na mimi kazi yani. Alafu tujue tunasaidiana vipi eh.
Oh, na pia kwa kutengeneza kazi na Bin Justin mshawahi kuzinguana?
Yeah, tunazinguana ndio.
Mnaihandle vipi tatizo yenu?
Unajua tumeshazoeana, tunajuana, nikifanya hiki jamaa atakuwa na mind, nikifanya hivi yani. Ila Bin Justin ni mtu simple sana na yeah, ni mtu simple sana, nadhani watu wengi wanaelewa hilo. Ugumu yani ni kwenye kama nilivyosema kwenye beat yani. Mimi nadhani nikatengeneza beat alafu nikampa yeye akasema mwanangu hiyo hapana nini you know.
Ndio. Wewe una mind kabisa.
Yeah, vitu kama hivyo.
Una mind kabisa.
Unajua mzuka kaka, mzuka.
Na muda gani ambao na muda gani ambao wenyewe unakaga chini kabisa kutengeneza beat kama Bin Justin, kwa sababu Bin Justin ni mwanamuziki mkubwa sasa hivi.
Yeah, lakini sio kivile unajua.
Unaona, unachukuaga muda gani zaidi sana kutengeneza beat ya Bin Justin?
Beat la Bin Justin inaweza ikanichukua kama 45 kusali moja hivi. 40 minutes ama saa moja, kwa sababu Bin Justin anatumia biti zake ziko tofauti kidogo na zingine ukifuatilia sawa.
Sali moja.
Yeah.
Oh, vizuri sana. Na Amani Maswaga, unaweza muulizia King Nay nini zaidi sana kaka?
King Nay, tungependa tu kufahamu kwa sababu una posti biti zako kwenye YouTube yako. Sasa ikitokea mtu anachukua biti yako bila ruksa yako na kuitumia, so kuna utaratibu wowote ule ambao unaweza ukaufuatia wa kisheria au unaweza unaachia tu kwa bure, yani kila mtu anaweza akauchukua?
Zipo kwa bure, lakini inabidi ufuate maelezo sasa ili uweze kuitumia.
Mm.
Ni bure lakini inabidi ufuate maelezo ili utumie kwa bure ya.
Mm. Sasa ikitokea mtu hajafuata hayo maelezo, sasa anaichukua, so kuna hatua zozote zile ambazo unaweza ukamchukulia?
Cha kwanza mimi nitamtafuta, tunaongea.
Mm.
Kama hatonielewa basi hapo mimi nitajua la kufanya, nitaondoa maybe ngoma yake.
Yeah, sasa nafahamu kuwa unaposti biti zako kwenye YouTube ya, na unajua kama YouTube haijakuwa na mauzo sana sana, haijakuwa na mauzo kivile sana kwenye malipo. Sasa ushisha kufikiria siku moja kuweza kuweka biti zako sehemu nyingine tofauti na YouTube?
Ndiyo kaka, ndiyo. Na nipo kwenye hiyo process, nipo kwenye hiyo process.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo unafikiria kuweka kwenye website gani zaidi sana?
Zitakuwepo kwenye website nyingi sana, kwenye platform nyingi, kwenye Spotify, Apple Music,
Mm. Mm.
kote huko zitakuwepo na zingine nyingi, Audiomack, Instagram, Facebook, kote huko.
Mm.
Vizuri sana King Nay kuwa na wewe kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Naamini ni swali zetu zote ambazo zenyewe tulikuwa penda tukulizie na watu nafahamu wamesikia kama wakutafute wapi na wapate biti kali, kwa sababu yeye ndo king wa mabiti, kwa sababu akitengeneza biti inaenda viral na inakuwa hit song. Ukisikia amemtengenezea Bin Justin kama hit mbili hivi, unaona Ilegeze na IOKOTE ni biti ambazo zinasumbua hadi sasa hivi. King Nay kama King Nay, hii ni swali yetu ya mwisho kabisa. Napenda nikuulizie, sisi ni vijana bro, una mpenzi au vipi?
Hapana kaka, mimi nipo single.
Upo single?
Yeah.
Kwa sasa wanajitokeza wengi au vipi?
Hilo swala, hayo maswala mengine, ila nipo single kwa sasa hivi.
Uko single lakini hakuna wale wa kusumbua sumbua kaka.
Asante sana.
Au wapo kaka, wapo, si unajua tena maisha.
Maisha, si unajua tena maisha, lakini nini ambacho tatizo nini zaidi sana hadi ukwame hapo kwa single?
Bado tu sijapenda, unajua najipanga panga nini, bado na focus kwenye mambo yangu ya music. Napenda nijipange, unajua 2022 mwaka ndo tumeuanza huu. Yeah, napenda ni change yangu workflow.
Oh, asante sana, asante sana. Toa salamu kwa watu watano.
Asante,
Salamu zangu za kwanza ni kwenu nyinyi.
Ndio.
Yeah.
Asante sana bro.
Yeah, watakie mwaka mpya huu.
asante sana na kwa pia
Salamu za pili zifike kwa Wanaga Power Production. Yeah. Na salamu zangu za tatu ziende kwa marafiki zangu worldwide, duniani kote. Yeah, za nne familia yangu, na za mwisho kabisa zitaenda kwa watu ambao watapenda kazi yetu wao nini, si unajua?
Asante sana, asante sana.
mashabiki.
Yeah.
Asante sana King Nay, na msikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Tunaitwa Kaka Benja TV kwenye Instagram na hapa tunatumia Kaka Benja TV. Usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Na tulikuwa na Amani Maswaga mtangazaji wetu pamoja na King Nay. Chao chao.
Hii ni KB TV Online. Backlash. What the fuck?